It's hard manze, nitafanya nini? Can I ask you a question?
Yeah, sure thing.
Mtu akisikia maisha imefika mwisho na anasikia like ni kama amefika like ile point ya anything, let it happen. Na ukisikia like umechoka na kila kitu, mtu anafanyangaje?
Yeah, what's going on? What's up?
Unajua mtu anakuanga mtu watu humtambua maybe kama yuko akiwa, maybe watu wanaweza fikiria everything is normal. No life.
You have na people do love you a lot, right? Utapata kitu nataka. I was living at a place called Jenga. Place kunaitwa Sinai. You know, mimi na mom tulichomekewa na nyumba ikabaki with nothing. Tulibaki with nothing. Hata viatu za kuvaa tukuwa nazo and we survived. We survived. Ushaisikia moto wa Jenga? Hii scenario yako imenikumbusha that time.
Nipata mimi kama kunivumilia basi umeshindwa. Oh. Yeah. Najua kwa maisha magumu, ila mwenzangu ashajaliwa, anavyobadilisha mandinga mwenzako kabaiki sina.
Yes, so ladies and gentlemen, thank you for always tuning in to Moha Classic TV. But today niko hapa kwa Maggie Online TV, I think, si ndio? Yeah, ndo nimefika hapa hivi sasa na JB akaniambia, yo manze, Maggie ako hapa na yuko in a good state, nataka tuchapiane kidogo niangalie shida imekuwa wapi na mbona haswa anapitia through all this, si ndio? Yeah, so always keep on subscribing to this channel actually tufike to 10,000. Tukifika 10,000 actually hata mimi nitawa surprise mbaya, si ndio? Yes, so yeza yeza.
Yeah.
Kwela kwela. Peng peng.
Peng.
Msupa msupa.
Ah,
Eh? Gold digger gold digger. Ni aje Maggie Maggie?
Poa sana.
Una feel aje? Manze mimi napatana na video YouTube saa 8 ya mchana na nashtuka mbaya.
Niko poa.
JB akanipigia simu saa 10 akaniambia Maggie kwa hali mahututi. What's happening?
Wah, dunia ni kama inaisha.
Mbona dunia inaisha? What's up? Nataka tu kujua. Na hadi okay kama asubuhi nimeona message yako ya asubuhi hapo. Na iko ni bamba. What's up?
Mwa, we, nasikia we, kwanza nasikia naumwa na kichwa ndo maana nasikia na homa pia.
Naoma pia.
Mm,
Uko na pale unaweza kaa?
sina.
Hauna.
Mm.
Shida ni pale ukaa tu.
Eh, ndo maana nilikuwa nakutafuta at least kama naweza pata mahali nijiekelee tu, hata kama ni kichwa kwanza asubuhi ifike. Tashukuru sana.
Nitashukuru sana.
Mm.
Sitende basi tuchapie hiyo story unataka kunipatia pale hivi kwa hiyo keja. Niko na keja ilikuwa inakaa msee wangu fulani alikuwa anifanyia film.
Mm-hmm.
Alikuwa anaitwa Nick. I think a year ago. Na nimekuwa nikilipia na haina msee. It's like a store thing.
Haina shida.
Na juu si tena na we home cause
Twende kwako tu.
aya, sio ni mechi. Sio ni mechi. Ah, kwangu hapana Maggie, si kwa ubaya but hapana, tafadhali. Sizi kataa na sijai katalia mtu cause mi host wase but isifike hapo cause ushaniambia we can't move in na tuwezi date. Tafadhali haitaweza, na pia niko na wanaume wawili watatu hapo na siwezi taka ifikie hapo mbele, unaelewa mambo hukuwa mingi, si ndio?
Mm.
Ya kama inaweza unaweza fika hapo na utafuta watu wawili watatu. I know you have uko na clout, uko na watu wawili watatu wanaweza come through kwa maisha yako, at least wakuweke poa, si ndio?
Mm.
Mi siko fiti, kuna gari naendelea kulipia na ilipianga in every month inanipiga pressure mbaya, niko na rent sijamaliza kulipa inanipiga pressure mbaya, niko na watu hiyo naendelea kununua inanipiga pressure mbaya, niko na simu actually imefungwa, unaiona? It's an iPhone 14 nailipianga in every day, unaona?
Mm.
Inanipiga pressure mbaya, si ni sawa?
Mm.
Actually hadi sasa siwezi afford 1000 bob but because of you nimekuja hadi hapa because of your situation, si ndio?
Mm.
Sasa nikuonyeshe pale unaweza jiekelea kwa leo. As you can see ni usiku sana by the way, ni usiku wa manane. Sasa hii ni saa ngapi? I think ni saa 2 ndio inaingia.
Saa 2.
Yeah, so acha nimuonyeshe ataenda atulia wapi for the time being, na tafadhali if you are there na unaweza come through kwa lady. Try to come through.
Muokolea penye inaweza, tuta appreciate mbaya mbaya, si ndio? Yeah, hii kamekuwa kakipitia mambo mingi, nikamkamba jamani, kasaidieni tu kafike mbali, kasiwahi rudi. Yeah, all in all, nilikuwa nawaambia nataka deliverance mbaya, akipata kitu kama 10,000 anaweza enda Mombasa kwa Ezekiel aombewe, ama pastor tu mwingine ako around, na ina mambo itakuwa fresh zaidi, si ndio?
Yeah.
Yes, pia niko na daktari jamani. I'm very sorry kuna watu wa kushughulikiwa na daktari. Alienda Kongo na amemaliza, I think hii ni mwezi wa huu ni mwezi wa kwanza hivyo, yeah. But tomorrow morning nakimbia place pale Makueni. Niangalie doctor ako pale, tumekuwa tukicommunicate for so long, niangalie kazi yake iko vipi, alafu tuongee kutoka hapo, si ndio? Yeah, thank you for always tuning in to Moha Classic TV, and a lot more is always it will always be coming in my channel, si ndio? Acha nionyeshe Maggie tuta nini. So si ukalie hapo hivyo kwa hiyo nini, si ndio? Yes, tupige story. JB, una feel aje? Yeah, so ladies and gentlemen, you are always watching Moha Classic TV, and niko hapa hivi just because of a sad story, by the way. I'm coming live from Kenya. My name is Moha Classic TV. For those who don't know me, for those who are watching for the first time actually, consider subscribing in Moha Classic TV. But right about now, niko kwa Maggie Online TV. I've been monitoring this lady. Sitasema she's my girlfriend ama my wife. We used to date like 1 year ago, na akakuja akanipigia simu akihitaji help, na cause I do shoot everything, nimepata nao kwa barabara, I decided only kuweka historia yake kwa social media. Na the lady has been going through a lot and a lot, a lot. Yes, so alinipigia simu akaniambia amefukuzwa. That was early today saa 2, na nikatenga vitu zote nilikuwa naenda kufanya. Actually sija shoot, sijaweka content kwa Moha Classic TV just because of her, cause nikiamua kusaidia nasaidianga na roho moja, na kuna hii mentality ya ukisaidia mtu ama kusaidia Mkenya, akisaidika anaanza kuongelea vibaya, anaanza kusema venye wewe ni mbaya, na that's very wrong actually. Na nimemwambia asikuwe kama wao, cause nimeamua kumsaidia na roho moja akafika hapo hivi. Alifukuzwa, nikamwendea nje, nikatafuta place. By the way, this room, it's a single room. Nilikuwa nimewekea director wangu alikuwa anashoot, ananishoot some videos hapo nyuma kidogo. Time aliomoka ama akapata pesa kidogo, akasema acha nitafute ka bed sit ama ka one bedroom kangu niishi solo nisikie fiti. Yes, so kakaachwa hivyo na kalipanga 5500 per month, na kako na a lot of problems cause hakana choo na it's a single room. It's a single room na iko na stress. Na nikaona kama kuna place naweza kama Maggie, sasa mpeleka home kwangu, naweza mweka hapa hivi, is the best place ever. Yeah, anaweza maybe hata si ever for now, cause hata lala nje, si ndio? Na sitamlipia room cause mfuko wangu ni kama imetoboka kidogo. Yeah, so that is it. Na we have been in this journey since 2022 until today. So let me just thank you na niwaambie, yo, you have a long way, you have a long way to go. Si ndio? Yeah, so let me welcome Maggie kwa channel yake atuambie hi, and then we continue from there. Atuambie nini hasa inamkula kichwa hivyo sana. Niaje Maggie?
Poa.
Uko fiti?
Sitasema niko fiti. I'm just there.
You're just there. What's up? What's happening? Let's talk now as a mature Gen Zs. Let me call ourselves. How old are you? 20, 24?
I'm 24.
You're 24. I'm 26. So let's try to be mature enough. What's happening? Nini nakukula?
Can I ask you a question?
Yeah, sure thing.
Mtu akisikia maisha imefika mwisho na anasikia like ni kama amefika like ile point ya anything, let it happen. Na ukisikia like umechoka na kila kitu, mtu anafanyangaje?
Kuna dawa ya panya na kuna kamba zinauzangwa pale hivi kwa duka, I think ni 30 bob ama 50 bob. Unaweza hang yourself. But before hanging yourself, kuna maswali mbili ama tatu unafaa ujiulize. What have I done?
How old am I? Ni mambo gani haswa Mungu alikuwa amenipangia kwa njia yangu? That's kind of question you have to ask yourself.
Kama nimepangiwa kuteseka, rejection everywhere Moha. Everywhere I go, kuna mtu ananitaka.
Let me tell you this. Hakuna mtoto mmoja amewekewa rejection in life. You get? Na you have to pray so hard. Ita Mwenyezi Mungu in your life. Ask your God ako wapi, Maggie, so that maybe you can do what you can do better. I know it's so hard for you, right?
I think God ashanisahau mahali nimefika Moha. Everywhere I go, hakuna mtu ananitaka. I've tried mpaka hata nikuje kwako, but kila kitu inanizuia, mimi nimechoka Moha. I'm just feel I'm tired.
Why are you tired? How do you feel so tired?
I feel depression ndo itanimaliza. That's what I can say. Hiyo ndo nangoja. Niko mwisho mimi aki for real. Juu hata ukinileta hapa, yes. Mi nime appreciate sana juu hata sikuwa najua nitalala wapi.
Yeah.
Juu I thought nilikuwa nimesema acha tu nikuje kwako, ukaniambia for now kwako haitakuwa possible.
Yeah.
Niongoje kwanza. But I appreciate hapo umenileta. Sikatai Moha, lakini life is hard man. Nitafanya nini? Nitakula nini? Nitaoga nini? Nitafanya nini?
Maggie, nini inakukula kichwa?
Ama tu tulale tuongoje chenye tuta.
You feel like killing yourself, Maggie, right now? You feel like unaweza taka kujitoa uhai? Juu ya kuteseka ya kuota hivi.
Hata
Do you know ni watu wangapi hivi tunakutamani? Tunatamani kukuwa na wewe. Do we just be around you?
I'm alone.
You are not alone.
Oh, Lord.
Do you know that you are a celeb? Do you know that people know you? Do you know that your mother loves you? Do you know that your family loves you?
They will love me when I die.
You have so much pain in you. Tafadhali. Put us clear. What's going on? What's up?
Unajua mtu anakuanga mtu watu humtambua maybe kama yuko. Akiwa maybe watu wanaweza fikiria everything is normal.
Have you tried to reach out kwa mtu yeyote, maybe akupatie interview ama anyone else? Anybody? Anybody?
I have tried everything. Sijui ni nini nimebakisha sijafanya.
I'm very sorry. What made you break up with your friend? Because uliniambia asubuhi actually amekutolea vitu nje na you were so bitter, you were crying all over. What's up? Nini nakusumbua kati ya wewe na rafiki yako?
Moha,
Nini did happen?
since ile siku nilikuja nikakwambia nipe serviette niende naye hata tukae siku 3 because nabaki kwa nyumba, I'm lonely.
Come on. Yeah.
Nasikia nataka tu mtu tu kuongea na yeye. I think ndio alianza kufeel ni kama I'm creating burden to her. Na mi definitely nikipata anything nilikuwa namwambia, okay Grace, this is what I've got today. Let's buy this. Na kama hivi napata kuna fana amenitumia 500, 1000, 2000. Namwambia okay, this money, let's do small shopping for the house. Tunaenda kufanya shopping, kama ni gas imeisha tuna refill. And then mimi nachukua tu pampers juu za mtoto nini, zile tu vitu tu essential.
Yeah.
Si ikakuja ikafika mahali akaona like sahi Maggie she's not having money, she's not working, she's depending on me. End month imeisha, nangoja ile mshahara yangu tutumie.
Yeah.
I think that's what she had in her mind. Ndo sasa hapo ndo alianza like kunishow like indirect. Anaamka asubuhi namwambia okay, sahi I've got nothing, but kama uko na 50 bob ama 100 tuachie tu buy at least tununue tu breakfast tukule. Ananiambia sahi sina, but nikipata nitakutumia.
Yeah. Yeah.
Unapata like juu natumia, akienda I have to use my katululu juu WhatsApp yangu iko kwa simu yake.
Yeah.
So unapata sina anything, tunabidi tu kama kuna unga ya ugali inabidi tunapika uji juu nanyonyesha like nisifeel ile weakness ya nikinyonyesha. Na nangoja mpaka usiku inafika juu kama sijakupigia, kama sijapigia JB, kama sijapigia April, sina. Unaona, so unapata like most of the times ile tunashinda bila food, tunakula usiku maybe akikuja ama sometimes anakuja anasema ameshiba. So ni ile siwezi force, kama mtu ameshiba huwezi force apike ama abuy food. So inabidi tuna accept, tunalala, asubuhi inafika.
Unajua it's not the end of everything.
Come on. Take it. Come, come, kuchape. Let me tell you one thing. Uko na life to live. Si ni sawa?
I have no life.
You have, na people do love you a lot, right? Utapata kitu unataka. You have a channel. Sahi actually inaelekea 6,000. Si ni sawa? Already monetized. Come, come, come. Come we talk. Already monetized. Si ni sawa? You can do a lot in this channel. Inaweza kufikishia maisha place unataka. Uko na some friends pia. They can come through. Niko na some mothers in my channel actually. Come, let's talk. Tafadhali. Si ni sawa? I got some mothers wako kwa channel yangu. They can help you out. But just a kid. Bado hujaanza kuona maisha, utaona maisha. Maisha machungu. I thank God you may learn something. Come on. Come on.
Mimi sijui. Najua like
Already usha learn something, Maggie. Let me tell you, let me give you a scenario of mine. Unajua in 2010 I was living at a place called Jenga. Place kunaitwa Sinai. You know, mimi na mom tulichomekewa na nyumba ikabaki with nothing, tulibaki with nothing. Hata viatu za kuvaa tukuwa nazo and we survived, we survived. Ushaisikia moto wa Jenga? Hii scenario yako imenikumbusha that time. Hiyo ndio time nimetoka Jenga nikahamia Pipeline because I had nothing. So Maggie, you have a life to live. A simple life. Try to live a simple life, the better. Try pata watu wawili watatu wakupige boost, wakupige backup. At least ukuwe na maziwa na mikunga tatu unaweza pika uji. The better. Life mtu anaanzanga hapo chini. Ungekuwa unasaidiwa na wazazi forever. I swear to living God. Kuna place hadi mtu akifika mzazi anamwambianga hivi, zzz, anamweka kando kidogo. You get my point? Utalia hata mwaka gani? Utalia hadi lini? Hata mi siko poa. I swear, mi hadi mi ukosa hadi hiyo chakula ya kudishi. Unanifeel? Kila mtu ananionanga hapo nje hadi unaweza niona useme, Moha manze, Moha ako loaded, ako na madomba. Lakini si kila mtu anaonyeshanga shida yake kwa kamera. Mi si ule msee anakuja nikwambie niko na shida, mi nitadunga venye nataka, mi nitavaa venye nadai, mi nitakaa maisha yangu venye nataka. Unanielewa? Kuna hiyo kitu, tafadhali. Wewe ni donga, uko na doo. Thank God, hadi uko na nguo unaweza dunga. Kuna mtu ako pale hivi interior mbaya, anashindwa atafika aje Nairobi. Thank God you are in Nairobi. And you are doing it better actually. You are running in company called Maggie Online TV. Hata kama unakunywa maji, you are still living. Ulijaribu contact Ngugi?
Nime DM kila mtu. Nime DM even kina Oga Obinna, kina nani. Hakuna mahali kwa social media sija DM.
They are not coming through.
Watu mtu mwenyewe come through si ni wewe.
We are blessed. Maybe Moha Classic TV ndo ilikuwa nyota yako, you never know. So Maggie, unaweza taka to chip in aje in your life? Unaweza taka tukusaidie aje maybe back into your normal life?
Moha. We, nisaidie tu. Hata kama nitaanza nini, nitafanya. Hata kama like ukisikia mtu yote tu anaweza ako na job hata kama ni ya nini ana offer. Mi hakuna kazi nachagua. I can do anything.
Apart from job, na kaa kuna msee maybe ako hapo hivyo nje anaweza feel like ako na job, anaweza muoffer. Manzi mtu wake ni wa 3, I think 3 weeks, 3 to 4 weeks manzi. Ako na mtu wa 3 weeks. Huyo mtu yeye anadai madawa, anadai nini. For me naweza cater for mine, juu si ngumu, naweza cater for the bills, naweza mchukua nikaekae na yeye, niko na house help, anaweza mfanyia 1 2 3. But sasa Kitu na remain ni this lady atakuwa aje, ako na mtoto wa 3 weeks so far. Kitu naona hapa peke yake ni matoke na actually mimi nimekaa nazo sahi sahi. Hakuna kitu kingine hapa, kuna unga nusu. You get kwa hiyo keja na kuna gas iko hapa, haiko refilled. Inaitangwa refilled. Iko hivyo peke yake. Na kuna keja hapa na kuna like ukipata tu place hata kama ni keja, huyu demu anaweza kaa tu comfortable keja tu, hata kama uko away, I swear anaweza take care keja yako hapa hivi Kenya, akuwekea until urudi. Manzi the better. Kama uko hivi Kenya na una feel like kuna keja, unataka mtu anaweza kukukalia kwa keja, ama uko na keja mbili, manzi mimi naweza kuanch tu, walai ile ukweli mchukue. Mimi nimekuambia, nimesema na mdomo wangu, mimi namuamini mbaya, ni mtu hawezi kufanya mbaya, ni like ni dem sijipata na dem kama huyo kwa life totally. Totally. Huyu ni kama tu ni pa stress. Simuuzi sera. I'm trying to be a man. I'm trying where I can, na maybe marafiki wawili watatu wenye niko nao kutoka kwa Moha Classic TV, tumshikilie tu a stand up akuwe a lady, the better. Tumbai hata viatu, hata nguo mbili, tuone progress yake, tusemange tuko na project tulieka, ndo tusemange Maggie tulikubuild. So tukitaka abuild mtu mwingine tunaweza blame, the better. Let's come through for each other, tutakuwa tunabambana ambayo, si ndio? Yeah, for me mi ukuwa true sana kuwa na nyenye. Maggie, utaishi aje hapa hivi? What are your plans now?
Mi kwanza
How do you feel about the place?
I feel, mi niko I feel, like naweza sema
Angalia umbu. Na kuna a lot of mosquitoes by the way. Juu hapa hivi nje kuna mtaro.
nashukuru because at least I have somewhere to lay my head. Maybe God atafanya tu kama yeye.
Atacheza.
Tutapambana, tuna hali sasa tutafanya nini?
Aminia God. Mimi nikipata kitu kama 10,000 au 15,000, mimi nitakulipia gari kutoka hapa, ama maybe nikipata more, I'll get you a flight, uende pale Mombasa, utembelee Pastor Ezekiel, akuombee like kutoka Friday hadi Sunday, ukuwe fiti. Nikipata enough naweza kutoa hapo nikupeleke Uganda, uombewe na Pastor Kakande, usikie fiti na maisha ndio kuendelea mbele, si ndio? Because you need deliverance. Si ni sawa? Ukitoka hapo naweza kuonyeshana na doctor akushughulikia juu shida iko wapi, and then we continue from there. Si ni sawa? Yeah, so thank you for your time. Thank you for always standing out. Thank you for always talking your art, si ndio? Na mazini sipate ulijiwekea dawa ya panya hapa. Kuna a way ya kuvuka vitu zingine. Si ni sawa? If you are a lady and you are a content creator, let me just acha niwaambie tu kidogo tafadhali. Udem imemaliza mwezi akiongelea venye ako na shida. Walai bilai. Hakuna hata mtu mmoja amejitolea akasema naweza tu mu interview hivi. Tukae na yeye hivi tujue shida iko wapi. It's not fair. It's not fair manze. Usiende mwenye hana shida, usahau na mwenye ako na shida. Si ni sawa? Sijaribu clout chase. I'm only talking as a normal Kenyan. Niwaambie yo, mtu akipita aseme ako na shida manze, ako na shida mbaya. So to uplift each other, udemu abaki akuwe fiti, aache kulia, aache kufikiria venye atajinyonga, aache kufikiria venye atanini, aache mtoi mdogo. Hiyo manze itaniuma mbaya. Si ndio? Na before niume manze tunaweza fanya something, si ndio? Nita appreciate deadly. Mimi usikia at some point kulia, sijui unasikia aje. But if a content creator na you do interviews, I'm talking about sitataja mtu because you know yourself. Tafadhali try to check up on your ladies. We are in Kenya, we are living. Usiseme tu hakujikaza na ungemkaza maybe, si ndio? Utamkaza leo, kesho akukaze, na maisha inaendanga hivyo. So thank you for always standing out from Moha Classic TV. Na feel like ni kama nitaanza kuchapa saa interview, si ndio? Ni take over industry ya Kenya. So thank you for always watching Moha Classic TV. I'm here with Maggie Online Media na JB TV Show. Thank you and bye bye for now. It has been so real. Unaweza ambia aje mafans wangu ama mafans wako?
I just need them to be my
Utaangalia pale hivyo ndo kamera yako tafadhali.
They are my family. Ndo family yenye niko nayo. And ndo watu wenye naweza depend. Na ndo watu wenye wanaweza nifanya nikuwe the real Maggie. Maggie mwenye mnamuona hapa, like She's not mentally okay. I'm so depressed for now, that's what I can say. But I just pray depression not to take me away. All shall be well. I need you because sina watu wengine naweza waita.
Yeah.
There is so many people they are reaching out, and appreciate sana kwa kunijulia hali. Na pia support yenye mnanipa pia nashukuru. May God bless.
Yeah. Yeah, so kwa hiyo video nitaweka namba ya Maggie hapo chini, imeanza na 03 tafadhali. Ana simu anaweza ingia WhatsApp nayo, but ukimcall kwa phone ako na kafone kako hapo kadogo, mnaweza chapiana, si ndio? Yeah, so if you have a little 5 bob, 20 bob, 50 bob, 200 bob, 10,000, 100,000, support the lady afike mbali. All is always well. Si ndio? Kama barikiwa na Mwenyezi Mungu, bariki wengine ndio uzidi kubarikiwa zaidi. Yeah, so you are always watching me as your interviewer. Maggie, mimi nitakuacha kiasi, si ndio? Na ukifeel hadi unaweza fanya mambo, mtoto akigrow grow kidogo. Hapo kuna ile mambo ya kupikia watu kahawa. Nilikuwa nimebuy fan wangu fulani na akakosa kukam. Alikuwa side za ni Kilgoris. So nataka kusupport one of my fan actually nayo, si ndio? Ende apikiange watu kahawa na wasikie fresh zaidi. Yeah, so thank you for always watching Moha Classic TV. Yeah, a lot more is always coming in this channel. I'm here now to support as many people as I can. If you are there na unapigwa na shida, manze ulipatanga shida, and you feel like manze nataka hii na hii na hii, usiogope, ni reach out, nikuje tuchape story pamoja, tujue tunasaidiana aje, si ndio? Let's grow together, we go far. Yeah, so manze ni God. Ni God. So unakula nini leo? Maggie?
Mi hata sina appetite ya chakula.
Una appetite?
Nasikia tu niko sawa.
Hizi utaachana tu nazo hapo, usiziguze, si ndio?
Sawa.
Nitajua venye nitanini. Haya, usikae hapo sana pia, usilelee mtoi kwa hii nini, kwa hii environment juu ya umbu. Msikuwe mnatembea hosi. So find a way. We are finding a way tujue venye unaweza pata keja fiti, keja kubwa kiasi, mwenye anaweza lelea mtoi akiwa maybe anaweza weka briefcase, anaweza pikia juu, hata pikia hapo kwa hii gas. Hebu nimulikie hii gas, hata pikia kwa hii gas na hapa watapata usiku ashachomeka. Si ndio? Yeah, so I love you. I love everyone who is always watching this channel. Let's grow together and bye bye for now. Tupande gari tuende hivi.